Manake walijua. Kwa hiyo anasema kwa kule kujua walikuwa wameshafanya nini? Wameyakimbia. Lakini anasema kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu sikia. Wale walioamini. Kudhihirisha hawa si waamini. Wale walioamini ndio hawa huku mstari wa 14, yaani mstari wa 4, Petro wa kwanza, First Peter au Second Peter chapter 1 verse 4. Anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi. Hawa ni waamini anaongea nao. Ametukirimia ahadi. Ile jina kutukirimia maana yake tunazo. Tumsifu Yesu Kristo. Kile ambacho kilikuwa ni ahadi tunazo. Maana yake ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Ambapo tumepata ni washirika wa nini? Asili ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya nini? Ya tamaa. Haleluya. Maana uharibifu ulioko duniani chanzo chake ni nini? Tamaa. Haleluya. Kwa hiyo wale walioamini wanaitwa washirika wa asili ya Mungu. Haleluya. Maana asili ya Mungu tunayo asili ya Mungu ndani yetu. Haleluya. Wow. Tumsifu Yesu Kristo. Ha. Wow. Ameongea kitu hapa, ameita kuna kitu amezungumzia amri takatifu. Mstari wa 21. Maana ingekuwa heri kama wasingalijua njia ya haki, maana kuijua kisha kuiwacha ile amri takatifu waliopewa. Anasema kuliko samani. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiwacha ile amri takatifu waliopewa. Haleluya. Amri takatifu ni ipi? Yohana wa kwanza 3:23. First John chapter 3:23. Oh, hallelujah.
First John 3:23.
23. Yeah.
Maandiko inasema hivi: na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu
Na hii ndio amri yake. Ya kwamba tuliamini nini? Jina la mwana wake Yesu.
Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
Wow, hallelujah. Kwa hiyo amri takatifu ni nini? Kuliamini jina la mwana wa Mungu Yesu Kristo. Haleluya. Na kupendana sisi kwa sisi kama alivyofanya nini? Alivyotupa amri. Haleluya. Hebu sijui kama umeshaisoma ile Yohana 15. Anasema pendaneni nyinyi kwa nyinyi ili watu wapate kujua kwamba nyinyi ni kina nani? Wanafunzi wa nani? Wanafunzi wangu. Haleluya. Sijui kama pia unaweza pata, unaweza tusomea. I think kwa John 15 na huko. Haleluya. Manake upendano wa sisi kwa sisi unadhihirisha ya kwamba sisi ni nani? Wanafunzi wa nani? Wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema maana ingekuwa heri kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiwacha ile amri takatifu waliofanya nini? Waliopewa. Maana yake hawakuipokea.
Yohana hiyo ya Yohana iko 13:34.
Aha.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Amri mpya nawapa. Aha. Tumsifu Yesu Kristo. Maana amri mpya, mpendane sisi kwa sisi. Anasema ili iweje?
Nasema hivi, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Aha. Hebu huyo mstari wa mbele hapo.
Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta kama vile mlivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Si hapo, naweza achia tu hapo. Lakini kuna mahali anasema mkifanya hivi mtadhihirisha kwamba nyinyi ni nani? Wanafunzi wangu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeona ile jina kuikimbia, na ile First Peter chapter hiyo Second Peter chapter 1 verse 4 alitumia jina kuokolewa. Ingawaje ni neno moja bali matumizi yake ni tofauti. Tumsifu Yesu Kristo.
35 nasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Aha. Good. Haleluya. Hiyo ndio nilikuwa nasema.
Ya kwamba mkipendana nyinyi kwa nyinyi mnakuwa mnadhihirisha nini? Wanafunzi wenu katika nani? Katika Kristo Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Wow. Alafu tusome waraka wa pili ya Petro 1, nasoma kuanzia mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Anasema hivi, kwa kuwa uweza wa Mungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu sijui kama una notice kitu hapa. Anasema kwa kuwa uwezo wa Mungu umefanya nini? Umetukirimia. Maanake uwezo wa Mungu hauko katika kukunyang'anya. Uwezo wa Mungu uko katika kufanya nini? Kukirimia. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati watu wanaona mtu anafafanua uwezo wa Mungu, alafu amekita sana katika kunyang'anya au katika kutoa, katika kuchukua, hazungumzii kuhusu uwezo wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Maana uwezo wa Mungu uko katika kufanya nini? Kukirimia, kutoa. Yaani kukirimia, sijui, hebu acha nitafute msaada kwa translation zingine itanisaidia kidogo. Ana sijui maneno ya kuelezea. Ndio King James anasema hivi, according to his divine power hath given. Kwa hiyo ile kukirimia ni kufanya nini? Kutoa au kupea. To give. Sijui kama imeingia. Kwa hiyo uwezo wa Mungu katika yani kukirimia, kutoa, kupeana, to give.
Or to be granted.
Jina mzuri sana. Haleluya. To be granted. Haleluya. Kwa hiyo uwezo wa Mungu katika kufanya nini? Kutoa. Uwezo wa Mungu hauyuko katika kutoa. Haleluya. Maana unasikia mtu anazungumza kuhusu uwezo au nguvu ya Mungu, afu anahusisha mauaji. Unajua katika mauaji hakuna kitu unapewa. Katika mauaji ni uzima wako unafanya nini? Unatwaliwa. Kwa hiyo Mungu hahusiki katika kutoa. That's not the power of God. Haleluya. Uwezo wa Mungu katika kutoa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake katika, yani kwa sababu ya upendo. Haleluya. Alafu anasema ikiwa tumekufa tukafuka pamoja na Kristo, atakosaje kutukirimia? Maana kutupea mambo yote pamoja na nani? Na Kristo Yesu. Haleluya. Yaani hapo ndipo nguvu za Mungu zinasimamia. Haleluya. That's where the power of God lies. Nasimamia pale. Haleluya. Kwa hiyo kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Haleluya. Manake mambo yote ambayo yanapaswa nini? Uzima na utauwa ametukirimia, tunazo kwa kumjua yeye aliyetuita katika utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Wow. Nimeitwa katika utukufu wa Mungu. Nimeitwa katika wema wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ule mstari wa 22, 2 Peter chapter 2 verse 22 ile. Nasema
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, Mbwa ameyarundia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerundi kugaagaa matopeni.
aha. Wow, tumsifu Yesu Kristo. Sasa hapa ndio ushahidi mkubwa sasa unalai kukuthibitishia kwamba kile ambacho Paulo alikuwa akikizungumzia, yani Petro alikuwa akikizungumzia, haikuwa waamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema msemo umetukia. Haleluya. Afu msemo unasemaje? Ya kwamba umbwa umbwa amefanya aje? Amearudia matapiko yake. Haleluya. Tangu lini muamini akawa umbwa? Mwamini haitwi umbwa. Haleluya. Mwamini ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Mwamini anaitwa aliyesafishwa, aliyetakaswa, aliyeoshwa, aliyehesabiwa haki kwa neema ya Mungu. Haleluya. Yaani haya ndio utambulisho wa mwamini. Mwamini hajawahi itwa umbwa. Hata kipengele kimoja katika maandiko hakuna kenye kinasema ya kwamba mwamini ni umbwa. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Jina umbwa limetumika katika maandiko kufafanua nini? Kufafanua watu wa mataifa na manabii wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo.
Nadhania ama tulitupa hizo notes. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani bado tuko na hizo notes ambazo tulikuwa nafundishwa, ingawachi zilikita sana, lakini kulikuwa na ule ufunuo kwamba ukiona umbwa tulikuwa nafundisha kuhusu ndoto, tulikuwa nafundisha yani kuhusu ndoto. Ukiona umbwa katika ndoto unaona nani? Nabii wa nani? Wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa yani tafsiri ya umbwa katika maandiko ni nani? Nabii wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tuangalie mahali ambapo jina umbwa limetumika, Mathayo 7:6. Uone hapa limetumika kwa ajili ya mtaifa. Aha, mtaifa anaitwa umbwa.
Mathayo 7:6.
Yeah.
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe.
Aha. Oh, samahani. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa alikuwa anazungumza kwa ajili ya Mafarisayo. Mafarisayo anawaita, unajua kwa sababu gani anawaita umbwa na anawaita tena nani? Nguruwe. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua nguruwe ni mnyama katika Agano la Kale ambao watu waliambiwa wasifanye nini? Wasimkule. Haleluya. Ila Musa alikuwa anaongea mambo ya nini? Ya rohoni. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini unajua wana wa Musa, yani wana wa Israeli waliitisha ishara. Ndio maana kuna mahali Paulo anasema kizazi hichi kinaitisha ishara, nao sijui kina nani wanatafuta nini? Hekima, lakini Kristo ni yote ndani. Kitu kama hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana wa Israeli walikuwa ni watu walitafuta sana ishara. Haleluya. Kwa hiyo Musa alikuwa anaongea nao lugha za rohoni. Haleluya. Alizungumza nao lugha za rohoni. Unajua Musa alienda mlimani, akaenda akaonyeshwa kwa habari za utukufu ambao utakuwepo baadaye. Yaani alionyeshwa kwa habari la hekalu la Mungu. Alionyeshwa kuhusu muamini, maisha ya muamini. Haleluya. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu, yani wale watu wa Israeli wakasema wafanywe nini? Wajengewe hekalu ambapo Mungu atakuwa anafanya nini? Atakuwa anakaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nikawa na yani, last time nijaribu kuwauliza, how imekuwaje Mungu hana makao mpaka mwanadamu anamhurumia ili amjengee Mungu makao? Alikuwa anaishi wapi? Kwa hiyo Mungu alikuwa homeless. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia ukisoma ushahidi wa maandiko, Mungu hajawahi kaa ndani ya hekalu. Alisema sitakaa kwa kile ambacho kimefanywa kwa mikono ya nini? Ya wanadamu. Haleluya. Lakini nitakaa kwa kile ambacho mimi mwenyewe nimefanya nini? Nimekitengeneza. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikataa, alisema atakaa kule ndani. Kwa hiyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wanadamu, Musa akawaambia okay, jengeni. Haleluya. Wakaweka patakatifu, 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 sijui wapi wapi wapi. Wakatengeneza. Haleluya. Lakini Musa hajawahi ingia. Kwa sababu gani? Alijua kwamba kunacho kitafanya nini? Kitatukia. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya hawa watu akafanya nini? Akawaambia jengeni, maana walitaka. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Ama hebu niulize, rafiki, Musa hakuwa anafanya dhambi? Alikuwa anafanya. Haleluya. Lakini hakuwa anahitaji sadaka kwa ajili ya dhambi yake? Si alikuwa anahitaji. Lakini kwa nini hakutumia kondoo? Kwa nini hakutegemea ile usafisho ya after every one year? Musa hajawahi husika ndani. Kwa sababu gani? Musa alikufa kwa imani. Alijua kwamba kuna wakati dhabihu, Mungu mwenyewe atatoa mfano wa utumwa. Haleluya. Ataingia katika mwili na kwa ajili ya mwanadamu atasulubiwa, atafanyika kuwa dhabihu for the sake of humans. Haleluya. Kwa ajili ya wanadamu Mungu atafanyika kuwa mwanadamu. Haleluya. Akufe kama mwanadamu kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Haleluya. Hiyo ndio kitu ambacho Musa alitazamia. Musa alitazamia na ufufuo wa Kristo. Haleluya. Ndio maana aliamini kwa habari ya hekalu ambayo Mungu alimuonyesha kule mlimani. Haleluya. Lakini Musa, wana wa Israeli walikuwa ni watu wenye mioyo ya ugumu, uzito. Haleluya. Hawataki kuona, yani wanafanya mioyo yao kuwa migumu, wanafanya mioyo yao kuwa hard. Haleluya. Sijui kama umenotice kitu, mtu yote ambaye anafanya kuwa moyo wake kuwa mgumu hatawahi kuelewa. Yani hata ukafanya nini, ukamfundisha aje, hatawahi kuelewa. Kwa sababu gani? Amefanya moyo kuwa mgumu. Ndio hii changamoto ambayo Musa alikumbana nayo na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa ni watu wenye mioyo migumu. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, nitangaze habari njema kwa kina nani? Wanyenyekevu.
Tumsifu Yesu Kristo. Maanake ili kupokea habari njema lazima ufanye nini? Lazima ukite katika unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tumeona ya kwamba Mafarisayo wanaitanishwa na nini? Anawaita mbwa, anawaita nguruwe. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu gani? Si kwamba wao ni mbwa wanamkia wanabweka, hapana. Hawaiti nguruwe kwa sababu wanatembea kwenye sewage, hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuna karakta ambayo iko ndani ya umbwa, kuna karakta ambayo iko ndani ya nguruwe, imelingana sana na kile ambacho Mafarisayo wako nacho. Haleluya. Kwa hiyo ametumia kama hapa kuna wanafunzi wa Kiswahili tulisoma hii mambo. Baba yangu ni nyundo, mama yangu ni mlingoti. Sijui kama mliandika sentensi kama hizi. Tuliandika.
Kama ni mrefu kama mlingoti.
Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuna ile ulikuwa unaandika ni nyundo.
Direct. Nalinganisha direct.
Yaani unasema kama ndugu yako unasema ndugu yangu ni nyundo. Haleluya.
Amina.
Si kwamba anagongelea misumari, hapana. Lakini kwa sababu ni nini? Ni mfupi. Haleluya. Kuna kile ambacho kiko kwa nyundo ambacho kiko wapi? Kiko kwake. Kwa hiyo umemuita nyundo si kwa sababu anagonga misumari, hapana. Kwa sababu ni nini? Ni mfupi. Haleluya. But the same thing Yesu alikuwa anaongea, haiti nguruwe kwa sababu yani hao ni nguruwe, hapana.
Amina.
Lakini kwa sababu unajua kuna wanyama wanaitwa wanyama wanafanya nini? Wana chew cuts. Kuna ruminants na non-ruminants. Wale ambao after kuchew cut, after wamekwisha tafuna, kuna wale wanarudisha. Yaani akienda malishoni anaenda kukula akimeza. So akienda kumeza kuna tumbo la kwanza linaenda linakaa mahali pale. Kwa ile tumbo hakuna digestion, nakaa storage. Kwa hiyo akishaenda kukaa chini anatoa. Baada ya kukitoa anakitafuna. Akikitafuna sasa kinaenda kwa tumbo ambayo kuna digestion na hivyo mbele. Haleluya.
Amina.
Lakini kuna wengine ambao wakikula kinaingizanga tu.
Hivyo.
Mfano mzuri ni nguruwe. Haleluya. Nguruwe anaingizanga tu. Akienda kwa sewage kila kitu yani anaingiza ingiza tu. Haleluya.
Amina.
Yani anakula. Kwa hiyo Mungu, yani Musa, yani Yesu alikuwa anazungumzia kuhusu nini? Tafakari. Haleluya.
Amina.
Daudi anasema niwapo kitandani nitatafakari neno lako. Haleluya. Oh, anasema asubuhi nikiamka nitatafakari neno lako. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuna watu ambao hawatafakari, kina Mafarisayo hawatafakari. Ndio maana alikuwa anawauliza, "Hey, Mafarisayo, kwani hamjasoma?" Ile jina kusoma si kwamba hawajui kilichoandikwa, si kwamba hawaelewi kilichoandikwa. Haleluya.
Amina.
Ni jina ambayo yani kwa nini asili yake ni jina anaginosko, yani haujasoma kwa kupay attention to details. Haleluya. Yani unapeana umakinifu katika kile kinachofanya nini, kinachosemwa katika, sijui details kwa Kiswahili ndio inaitwa vipi, lakini wewe niseme kile ambacho kinafanya nini, kinasemwa. Hawakuwa na umakini, maana wanasoma lakini hawafanyi nini, hawana umakini, hakuna kutafakari kile ambacho wanakisoma. Haleluya. Maana wakikisoma wanakibeba tu hivyo hivyo tu, wakisoma wanabeba tu hivyo hivyo tu. Ndio maana huyu akawaambia msiende kwa Mafarisayo mkiwaambia haya mambo, maanake hawatayaelewa. Ukitupa lulu kwao, maanake yani watapokea tu jinsi ilivyo hivyo hivyo tu kwenye kiko, alafu unapata kunakuwa na ubishano. Haleluya. Hawataki kujifunza, hawataki kutafakari kwa kile ambacho unakisema. Haleluya.
Hawataipokea kwa undani.
Ya, hawataipokea katika nini? Katika undani. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Maana unaambia mtu uzima wa milele ninao katika Mungu. Haleluya. Lakini mtu anakuambia mimi naamini katika maisha baada ya kufa. Haleluya. Sasa maisha, unajua unathibitisha kwamba uko enzi moja na Daudi. Unajua Daudi alikuwa na kila haki ya kuamini kuna maisha baada ya kufa. Lakini sisi tunayo maisha ya Mungu ndani yetu sasa. Haleluya. Maana Daudi Wakati wake kina Musa walikufa, lakini waliamini kuna wakati watafufuliwa. Haleluya. Waliamini kuna wakati ufufuo na uzima unakuja. Haleluya. Na Yesu alipokuja akasema ya kwamba mimi ni ufufuo na nini? Na uzima. Haleluya. Huyu ndio Daudi alikuwa akimtazama, huyu ndio Musa aliyekuwa akimtazama, Isaya alimtazama huyu. Haleluya. Maanake wakakufa katika imani, katika kumtazama nani? Kristo, katika kumwangalia Kristo. Haleluya. Kwa hiyo nashangaa ukisema mimi naamini katika maisha baada ya kufa. Uzima wa milele hatuupati baada ya kufa. Uzima wa milele tunaupokea katika kumwamini Yesu Kristo. Haleluya. Au labda mimi ndo sijui. Kuna maiti zinaamini, si hivyo? Siku hizi kuna watu wanaamini baada ya kufa. Maana anasema kwa maana jinsi Mungu alitoa nani? Mwana wake wa pekee ili kila afanye nini? Aaminie. Kwa hiyo maiti zinaamini hivi. Eh? Hakuna maiti ambazo zinafanya nini? Zinaamini. Haleluya. Kwa hiyo muamini si nani? Si umbwa. Haleluya. Hapo alitumika kwa ajili ya Mafarisayo. Tusome Filemoni 3:2. Nadhani hapa ilitumika kwa ajili ya manabii wa uongo. Filemon 3:2 1. Ni Filemon ama Wafilipi? Wafilipi 3:2.
Wafilipi 3:2. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikataao.
Aha. Aha.
Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Maana hapa anaposema jihadharini na umbwa, alikuwa anawaambia mjihadhari kwa ajili ya kina nani? Manabii wa uongo. Maanake kile ambacho anawaambia hapa ndio kile ambacho tumesoma katika Petro. Ndio kile ambacho Petro anaandikia wale ambao wanamsikiza. Kwa hiyo Ufunuo, Revelation 22:15. Revelation 22:15 nitasoma. Anasema hivi: huko nje wako umbwa, wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Maana huko nje wako umbwa. Maana nazungumzia wale ambao hawajaamini. Haleluya. Hawajaamini. Tumsifu Yesu Kristo. Pia kuna mahali anasema jihadharini na hao ambao wanakuja kama, yani wamevalia mavazi ya nini? Ya kondoo, lakini ndani yao ni kina nani? Umbwa mwitu. Unaona hii umbwa imetumika kwa ajili ya kina nani? Mafarisayo na manabii wa uongo na watu wa mataifa. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo waliitwa hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wasingeisimamia kweli. 2 Peter 14 to 15, hiyo 2. Chapter 2 14 to 15. 2 Peter. Hiyo tu chapter 2 verse, tasoma mstari wa 14 na 15.
14, 2 Peter 2:14.
Yeah.
Wenye macho ya njaa uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuandaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoeshwa kutamani, wana wa laana, wakiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakiifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu.
Tumsifu Yesu Kristo. Balaamu aliyependa ujira wa nini? Wa udhalimu. Haleluya. Manake hawasemi kweli kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kupenda fedha, kwa sababu ya udhalimu. Haleluya. Hawezi kusema kweli kwa sababu hawayuko katika injili kwa sababu yao binafsi, lakini kwa sababu ya matumbo zao. Haleluya. I think ile wa Filipi anasema wanatumika, yani Mungu wao ni nini? Ni tumbo zao. Haleluya. Kwa hiyo unapata hawayuko katika nafasi ya kusema kweli, si kwa sababu hawezi wakasema kweli, lakini hawaitumikii kweli, wanatumikia matumbo zao, wanatumikia haja zao. Haleluya. Kuna watu wanaingia katika huduma kwa ajili ya haja zao wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo natumai tumeelewa na tumepata au tumeshika kile ambacho mwandishi alikuwa akilenga. Haleluya. Maanake katika mtiririko wake alikuwa anazungumzia kuhusu wasiofanya nini?
Wasioamini. Haleluya. Hata kuna mahali nisome cha mwisho kabisa, cha mwisho tu kabisa. Hiyo Second Peter chapter 1, sijui ni mstari wa 14, si 14. Aha. Aya. Aha, mstari wa 9, ile ambaye anazungumza na waamini. First Peter chapter 1 verse 9 anasema, maana yeye asiyekwenda na hayo ni kipofu. Hiyo hayo ametaja huko juu, anataja wema, na katika wema wenu maarifa, na katika nini tieni wema, mambo kama hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa anasema maana yeye asipokwenda na hayo, anasema ni kipofu. Ni kipofu kwa sababu gani? Hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Kuna tafsiri hapa inasema vilivyo ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Hawezi kuona kile ambacho kiko ndani yake. Anasema hiyo mstari wa 9, amesahau. Ona, amesahau kule kutakaswa. Amesahau. Maana ni kipofu kwa sababu gani? Amesahau. Amesahau nini? Kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Haleluya. Ametakaswa dhambi zake zamani. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa natumai tumepata na tumemwelewa kile ambacho mwandishi alikuwa anazungumzia. Maanake hakuwa anamzungumzia au anamtaja nani? Muamini. Alikuwa anataja kwa habari ya manabii wa uongo na mambo aliyokuwa akiyafanya, mpaka anasema kama vile msemo ulivyosema ya kwamba umbwa anayarudia matapiko yake, na nguruwe anarudi kugaagaa matopeni. Haleluya. Maanake hii ni misemo ya watu wasioamini, watu ambao wamekataa, wameikana kweli ya Mungu, wanakana yule Bwana aliyewanunua katika damu yake ya nini? Ya dhamani. Haleluya. Kwa hiyo nitakomea hapo na kuita
Kuna hapo tulikuwa tunasoma naposema kwamba alikuwa anazungumzia Mafarisayo na manabii wa uongo na mataifa. Si mataifa wote, ni mataifa wale ambao hawajamwamini. Sababu sisi wenyewe ni mataifa, so hatuko katika ile category wale ambao hawajamwamini.
Asante. Nashukuru kwa kuniweka hilo sawa. Nadhani nilikuwa nimeliacha nje. Haleluya. Natumai limekaa sawa. Lilikuwa ni msemo, in fact ni msemo wa Torati, ni msemo wa sheria. Kwa watu wa mataifa. Haleluya. Alafu pia ni msemo wa Yesu kwa kina nani? Kwa watu wasioamini. Haleluya. Kwa watu ambao wamekataa kuiamini. In fact si msemo wa Yesu, ilikuwa ni msemo wa Musa. Yaani watu walitembea na Musa. Kumbe Musa alitajwa wasioamini ni kina nani? Kina nguruwe, kina umbwa. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Wow.